Ya hiyo kikao ya Governing Council ambayo walikuwa wameshika mori, wanasema Dori na Aisha watimuliwe. Mimi nikasema Bwana Dori ameomba msamaha, ameandika barua. Kwa mimi nasema nataka apewe nini msamaha. Jamaa akasema hapana, hii sio mara ya kwanza, tuendelee. Mimi nikasema hapana. Jamaa alikuwa ameasi, lakini amesema anaomba msamaha. Mimi nikachukua mfano ya Biblia, nikawaambia ya kwamba wengine wenu hapa wengi ni Wakristo, mnakumbuka ile hadithi ya Yesu. Yesu alipokuwa anatembea akakuta Wayahudi mahali walikuwa wamekutana na mama mmoja alikuwa anashakiwa. Ndio mama alipatikana kama anafanya kitendo cha uzinzi. Akasema hiyo mama makosa yake nini? Alikuwa na zini. Na alikuwa na zini peke yake, hapana na mwanaume. Sasa na Yesu akauliza, na yale ambaye yule ambaye hajafanya mambo haya awe wa kwanza kurusha jiwe. Kurusha jiwe ya kwanza. Wakaanza kutoka moja moja, moja moja, moja moja. Baadaye Yesu akafuata kuta yeye mwenyewe na huyo mama peke yake. Maana wao wote walikuwa wameshafanya mambo hiyo ya uzinzi. Sasa mimi nikawauliza, nyinyi hapo kwa mgeni wenu, nani ambaye hajatusi chama na ndiye arushi jiwe ya kwanza? Wote wakakaa kimya. Tukasema Bwana Dori amesamehewa na tukaendelea mbele. Sawa sawa. Bahati mbaya akatuaga. Lakini kwa sababu sasa sisi tuko na hii uchaguzi tena, marudio. Lakini hii uchaguzi si tu hapa. Si hapa tu Kwale, si hapa Msambweni peke yake. Manake hii ni dalili ya kuonyesha kwamba tunaelekea wapi. Sasa tunaelekea kwa hii mambo ya BBI. Na sasa mchujo ya kuangalia kama tuko tayari ni mambo kama haya hii ya Kwale hii. Kuna kama timu ya BBI itashinda au itashinda. Kwa hivyo ikiwa kama ODM inaweza kushindwa hapa, BBI itakuwa na shida. Kwa sababu mimi nimekuja kuambia nyinyi ya kwamba jogoo shawika mara tatu. Kumekucha. Amkeni twende kazi. Na mimi nataka sioni tu ati ameshinda na kura ngapi, nataka kuonekana kama asilimia 80 na kitu au 90 imekwenda kwa ODM. Mtafanya haya? Mtafanya haya? Kwa sababu sisi tulianza mtindo mpya, mwenendo mpya baada ya yale ambayo yalifanyika katika uchaguzi uliopita. Tukaketi chini Uhuru, manake watu walikuwa wanalalamika. Uhuru alikuwa amekula kiapo na mimi vile vile nimekula kiapo. Si mnakumbuka? Manake maneno yalikuwa ni mbaya, tukasema kwamba ni mbaya, ni mbaya. Alafu sasa wengine wakasema ati sasa sisi tuanze sasa tuchukue mapicha yote ya Uhuru katika eneo zetu zote, turundike, tuchome na tuanze kutoza ushuru watu wetu na tuendeshe mambo yetu kama serikali. Mimi nikaona tukienda njia hiyo napeleka Kenya Somalia au huko kama sasa kule Yemeni au Iraq au Syria, njia ya kuvunja Kenya. Ndio sababu baadaye wakasema tuzungumze. Nikasema kama mnataka tuzungumze, tuongee juu ya mambo yale yalifanyika uchaguzi uliopita. Tuone kama tunaweza kuleta marekebisho ya kudumu. Na vile vile tuchukue tuangalie yale mashida zote ambayo yanakumba nchi yetu kama Kenya. Maana Kenya imewacha gurudumu pale ambayo waanzilishi waliiweka. Na sasa Kenya inaendelea, inaelekea upande ya bahari kuzama. Waanzilishi wa taifa hii Ukiangalia katika wimbo wetu wa taifa ambayo inasema, "Mungu bariki nchi yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi." Lakini kwa muda mrefu watu wetu